Mavoko ni msanii mkubwa upo kwenye game. Tunataka tunapokuwa kwenye media tufahamu vitu vingi ambavyo vilivyopo. Kusema kweli kwenye mitandao kumechafuka sana.
Okay.
Hususan timu Wcb na timu pinzani na nyinginezo, na hapa tunazungumzia labda zile timu, kwa mfano timu Kiba ametoa ngoma ya Seduce Me Alikiba. Okay. Bila shaka umesikia.
Kwa busy busy kidogo hapa. Sikupata nafasi ya kutulia kwenye uongo mbaya.
Kwa hiyo haujasikiliza.
Sijapata nafasi ya kusikia.
Ah, maana nilikuwa nataka nikuulize kama umekubali ama vipi, lakini haujasikiliza na maana.
Mzigo wa mimi utakuwa mkali bwana. Wasanii wa siku hizi wasanii siku hizi bwana kizuri wanajitahidi, kila mtu anafanya kitu chake kwa uwezo wake.
Lakini unaamini utakuwa mkali. Sasa kinachosemekana ni kwamba Wcb wamekwenda kufanya hivyo ili kuharibia biashara mnyama, kwa sababu amekaa muda mrefu sana na response ya watu imekuwa kubwa zaidi kwenye mitandao na kwa jamii, ngoma kukubaliwa ngoma yake, na labda ameamua kufanya hivyo ili asipate hata viewers wengi, isizungumziwe hiyo, mzungumziwe tu nyinyi.
So kwanza mimi katika beef ya Ali na Nasibu sikuwahi kuwa serious kabisa kufikiria kwamba kuna beef. Kwa mimi sikuwahi kuwa serious kabisa kwa sababu labda sijiingizi kwenye hivyo vitu au kwa sababu sipo kwenye upepo huo wa mambo hayo. So hata naposikia kwamba kuna vitu vinaongeleka kwa Ali na Nasibu, huwaga kwanza na vichekecha kwamba ni fans tu au ni kweli, kwa sababu sioni kama kuna Nasibu ana mind au Ali ana mind. Hii ni game tu na watu wanajaji, kila mtu anachokiona. Huwezi kumkataza mtu anajaji kitu fulani wakati wewe unataka hivi. Kila mtu ana nafsi yake. Mimi naona ni kitu cha kawaida kwa sababu kama umesema ametoa nyimbo, watu wengine ametoa nyimbo, huwezi kumzuia mtu asitoe nyimbo. Kwa maana leo mimi nataka kutoa nyimbo nizuie? Wewe huwezi kunizuia. Mtu mwingine anataka kutoa nyimbo utamzuia? Huwezi kumzuia. Kwa sababu ni muziki wa Bongo Flava na wote tunafanya Bongo Flava na wote lengo letu ni moja. Watu wanatakiwa wakumbuke lengo ni hili ni moja, muziki ufike mbali.
Moja.
Na hizi sijui nani kafanya nini kafanya nini, na nchi nyingine pia wanakuja wanasikiliza, hey, kumbe kuna ugomvi. So sometimes ni nzuri, sometimes mtu anaweza kusema ni mbaya, hivyo.
Zinaleta kuleta.
Kwa hiyo mimi naona sielewagi, naona tu bwana kama watu wanafanya tufanyeni, kwa sababu wote lengo letu ni moja, Bongo Flava iende huko.
Sasa kwa mfano watu tofauti, kila mtu ametoa maoni yake. Kwa mfano ya Diamond post hii picha. Umeona hii picha? Hii picha hii ya watoto wangu wewe, sijui ni ameweka wimbo wa zamani wa watoto toto.
Okay.
Wanaonekana simba wengi sana wanamdandia like tembo, umeelewa?
Anasemaje huyo?
Alafu sasa tukichukua tafsiri ya simba, simba la inatajwa sana Wcb. Diamond Platnumz ni simba ama vipi? Hatujamsikia Alikiba akajiita tembo, lakini labda uwakilishi wake kwa wanyama vile anaitwa hivi. Na nyinyi inaonekana na Zilipendwa kama kumvamia sasa hii ili kumwangusha. Ina ukweli wowote ile?
Nani ana uhakika wa watu wanamdefense mtu? Nani ana uhakika kwamba sisi tunaweza tukafanya kitu kama hicho?
Hali halisi ilivyo kwenye
Wote ana uhakika, si ndio maana yake? Na wanasema nafsi ya mtu ndio inajua, anajua yani nini kina mpera. Sisi mi kwa kweli mi sijui. Ukisema leo ukiniuliza habari za Ommy, si hata sijawahi kufikiria kwamba naweza nikamuongelea. Sijawahi kufikiria kwamba naweza nikamuongelea kwa ubaya. So kama ameweza